Naam, nimeweza kusogezea ishara tano za kumchoka mwanamke kufanya mapenzi. Endapo kama utaona au ukiziona, tambua umemchoka mkeo au mpenzi wako wakati wa kufanya mapenzi. Kwa hiyo kuna ishara ambazo endapo kama utaziona wakati unapokuwa unafanya mapenzi, fahamu kabisa huyo mwanamke umemchoka katika swala la kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hizi ishara ukiziona, tambua kwamba wewe mwanaume umemchoka mwanamke huyo wakati wa kufanya mapenzi. Na kuna baadhi ya wanawake inapotokea hiyo wanahisi kwamba waume zao wana tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, lakini ni kwamba hii ni huwa inatokea mwanaume anapomchoka mwanamke katika swala la kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba endapo kama itatokea au hizi ni ishara ambazo ukiziona wewe mwanaume, tambua kabisa ni ishara ambazo zinaashiria wazi kwamba huyo mwanamke umemchoka katika swala la kufanya mapenzi. Jambo la kwanza, kukosa hisia naye kabisa za kufanya mapenzi naye. Yaani hata mwanamke au anahitaji kufanya mapenzi ama wewe unahitaji kufanya mapenzi, lakini utakuwa hauna hisia naye kabisa. Kwa hiyo inatokea au itakuwa inatokea unatamani kufanya mapenzi, lakini kwa sababu hauna hisia naye, yani kwa sababu ya kukosa hisia naye utashindwa kufanya naye mapenzi. Kwa hiyo hii pia huwa inatokea kwa mwanaume ambaye amemchoka mke wake ama mpenzi wake. Kwa hiyo kama utaiona hii ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba mke wako umemchoka katika swala la kufanya mapenzi. Na pia namba mbili, kufanya mapenzi naye kwa ajili ya kumridhisha yeye tu. Kuna wanaume ambao wanapoona wanawake wanalalamika wanataka kufanya mapenzi, kwa hiyo wanaamua kufanya mapenzi kwa ajili ya kumridhisha. Kwa hiyo unapoona hii ishara ya kwamba unafanya mapenzi kwa ajili ya kumridhisha mwanamke, ni vizuri zaidi kutambua kwamba hii ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba wewe umemchoka huyo mke wako ama mpenzi wako. Kwa hiyo endapo kama utaiona, ni vizuri zaidi kujua kwamba hii ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba umemchoka mpenzi wako. Na pia namba tatu, ukimwaga bao la kwanza hautaki kabisa tena akuguse mwanamke. Yaani kama utaiona hii ishara, ni vizuri zaidi kutambua kwamba wewe umemchoka mke wako, kwamba ukishamaliza kumwaga hautaki mwanamke akupapase, hautaki mwanamke akuguse sehemu yoyote. Wewe ni kugeuza shingo na kufumba macho na kuacha, hata kama mwanamke hajafika kileleni, hata kama amefika kileleni, yani wewe unajali kwamba ukishamaliza kumwaga hautaki tena mzozo mwingine, hautaki tena usumbufu. Kwa hiyo hii ni ishara mojawapo pia ambayo inaashiria wazi kwamba umemchoka mpenzi wako ama mke wako. Na pia jambo lingine, kuvuta hisia za mwanamke mwingine ili udindishe mwogo. Hii pia huwa inawakumba sana wanaume wengi ambao wamechoka wanawake, yani kiasi kwamba kwa sababu hana hisia naye, basi atalazimisha kuvuta hisia za mwanamke mwingine tofauti na mwanamke aliye naye hapo kitandani. Kwa hiyo hii ni ishara pia mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba umemchoka huyo mwanamke. Kwa hiyo endapo kama utaiona, ni vizuri zaidi kujua kwamba hii ni ishara ambayo inaashiria kabisa mwanamke umemchoka. Na pia jambo lingine, kufanya staili moja unayotaka wewe. Endapo kama utakuwa unafanya mapenzi lakini wewe unafanya staili ambayo wewe unaitaka, halafu ni moja, hutaki kubadilisha tena staili, basi fahamu kabisa hii ni ishara mojawapo pia ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke umemchoka kiasi kwamba hautaki purukushani katika mapenzi. Kwa hiyo hizi ndizo ishara tano ambazo ukiziona tu wakati wa kufanya mapenzi, fahamu kabisa mwanamke ama mpenzi wako umemchoka katika swala la kufanya mapenzi. Kwa ushauri zaidi na stori za mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania unataza na jumlisha 255 713 72 87 36.